Yes, mambo vipi, welcome back. Bado niko na Jemo kutoka Mtaani TV Kenya. Make sure umesubscribe pale hivi Buda Boss.
Wagwan. Mm. Mhm.
Watu wanazidi kukam.
Wanakuja wanakuja mazee.
Buda bonga na majenzi. Kona majenzi, Buda bonga na majenzi, mambo ya siasa uombe majenzi. By the majenzi, big up yourself.
Mm.
Big up yourself. Nimeona manzee jo, this is the first generation inasema no to pesa chafu ya siasa.
Mm. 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 Not to impunity.
Unajua sisi, no to impunity.
Mm.
Unajua sisi kama wazee, fathers of the nation, tulichoma picha.
Mm.
Wacha mimi nisiseme uongo.
Mm.
Generation yetu ilikuwa wananunuliwa wote jo.
Mm.
Hatungepata hata guna hata mmoja.
Mm.
Walikuwa wote yani wananyamaza. Afadhali udedi ukijua una dedi.
Mm, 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 mm.
But anyway, hiyo ndio story nataka kuongea, magoons na maandamano bro.
Na maandamano. But hapo hivyo kwa majenzi mazee imefika time. Tunajua siasa mbaya.
Nasema ukweli, nasema in the 90s manze, let me be very very honest na very candid, because mimi ni one of the few guys ambao nilianza kuingia kwa siasa nikiwa in my teenage.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hiyo before Raila run for president.
Mm.
Buda nimejionea mambo.
Mm.
Unajua Raila mara ya kwanza ilikuwa 97.
Mm. Hiyo ndo alisimama ile na ile chama yake ile.
NDP.
Eh.
Sisi hiyo time ulikuwa unapata mnabaiwa tu nyinyi wote.
Mm.
Yaani nyinyi wote mnajua mmebaiwa na so, lakini hamjali.
Mm. Mm.
So ukiangalia majenzi vile magoons walibaiwa, lakini kuna majenzi wengine walisema hawatambui, yani wana push for, you know.
Mazee unajua mi naweza sema maybe ni schooling system. Juu mi nacheki nikiangalia vizuri, nyinyi time nyinyi mlikuanga high school. So jua nyinyi saa mlikuanga mnagoma kila time. Nyinyi si ni wasee hadi mlikuwa mnapiga mamodi.
Si sasa ndo tulianzaga hiyo biashara ya kugoma, kuchoma machuo.
Mm. Mm.
Si generation yetu hakuna msee haja strike.
Basi unacheki sisi majenzi tumekuwa kwa system ile vizuri. Kama ni chuo, mi kama chuo yetu hatukuwa strike. Hakuna mtu aliwahi piga modi. Labda kumspenki siku tulikuwanga na katipi fulani kalikuwa kanakuja.
Wewe, lakini hata ukisema hivyo kuna trend niliona ilikuwa TikTok ya madem.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Ilikuwa inaendaje hiyo trend?
Mm.
Si back in the days, sijui nini nini in my days, kitu kama hiyo. Kuna wale walibonga story yao na mamode. So hii generation yenyu pia ngono na walimu si ati ni kitu
Mm. Eh. Sasa sitakwambia mahali nilikuwa nasomea, lakini sasa siku nitakuja kusema sasa kuna mode alikuwa itangwa stapler.
Utaniambia ilikuwa
So cheki stapler sasa ni juu ya kupata watoto we. So cheki sasa staples.
Wana staple, wanaweka wengi.
Sasa huyo stapler fununu sasa unajua sasa hizo ni story pia huwezi confirm. Ni ati alikuwa anapatianga mastude. Sasa yeye alikuwa mode wa computer. Sasa huko hivyo Complab. Wasa walikuwa wanasemanga huku ni kungori.
Ni kongori.
So nakupata.
Unanipata?
Mm.
Lakini sasa enzi zetu tukichuo ilikuwaga ni ngumu kupata hizo issue.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, because madem, unajua dem anaenda chuo.
Mm.
Unajua pia umaskini, unajua hizo ni jamaa generation wazazi wetu ilikuwa ni umaskini.
Mm. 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 Mm.
Watoto wengi walikuwa wanaenda shule mguu tupu. So unapata mamazi.
Eh. Na nyinyi mnakuanga mmetujamia, ni kama sisi tuliwasomesha.
Wacha niseme mabazenga wengi wa from 45 to 55 wamekula moto na majenzi mbaya.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm, watu haribia kazi man.
Wamekula moto na majenzi mbaya because majenzi wamekuja wakatan. Unajua protest zilikuwa a political thing, hazikukuwa a citizen thing, zilikuwa a political thing.
Eh.
Ilikuwa mpaka mkiona maandamano mnajua hao ni watu wa Raila, sisi hatuwezi kuenda maandamano ya Raila.
Tuesday. Eh. Mm.
Nini inaweza kuwa ni kitu ya kusaidia wananchi.
Eh.
And then sasa ile wasapere wanafanya yao inakuwa pia pande hii nyingine.
Hawezi enda.
Hao watu hawajui maandamano bana, hawajui protest.
Mm.
So ilikuwa something tribal something.
Mm. Mm.
Lakini sasa unajua Gen Z wanatokea kwa street. Unajua bado hiyo ni kitu yenye wazae hawajaweza kuunderstand. Unajua mpaka sasa wanasema wamelipwa.
Mm. Eh, eh.
Because unajua kitambo sina kwambia ilikuwa ni kulipwa. Hakuna mtu alikuwa anatokea kwa streets. So mpaka sasa hawaja understand vile unaweza enda kwa streets.
Kuandamana yani unataka mazee.
Si ulisikia vile Cherargei alisema?
Mm.
NGOs, ama kusikia hiyo statement akiguzia.
Hii anasema NGOs ndio zinalipa wasee.
Anasema there are some NGOs who bringing money.
Eh. Sizo ndio zile siasa walianza last year ati Ford, ile Ford ile ya Mayolo.
Ford Foundation.
Eh.
Yes, wanaleta kwani saa zile hakuna protest, NGOs hufanya nini? Zodu nini? Because ukiweka design NGOs zinafanya maandamano, then we expect protest every day. Ama ni aje? Si hivyo ndio kazi hukua?
Mm.
Ama mnafanya kazi mara moja kwa mwaka?
Mm.
Tuna expect kuona Maandamano hii ikiisha, hii inakuja, hii inakuja, hii inakuja.
Mm. Ingine. Mm. But saizi ukiniuliza rapture, okay, aziko hivyo vile una describe, but zinakuja.
Eh? Eh. Mm. Mm.
Unacheki kama leo tu vile tunabonga, unaweza pata tu watu wa mtaa fulani.
Mm. Mm.
Kama nimeshtuka, unakaa tu hivi unaona kuna maandamano Nakuru.
Mm. Mm.
Kuna place fulani sijui ni dumping site ama ni nini.
Mm.
Unaona tu watu walikuwa wanapigwa tear gas.
Hapana, lakini sasa unajua the reason why iko namna hiyo ni sababu yenyu majenzi.
Mm. Sisi
Watu wameanza kuunderstand ni kama gava inaelewa protest better than unajua watu, unajua pia wao learn pole pole tu because last year unaona Ruto aliweza kuback down.
mm, mm, mm,
Watu wanaweza ona ni kama kitu kidogo, but mi naona ni kitu bigi. Hizo maandamano za last year, the fact that alisema wamewachana na hiyo bill na ikaenda world news, because mi nilikuwa naiangalilia sama Al Jazeera.
mm, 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 mm. I consider.
I concede. Ikafanya mpaka hawa Afrika wengine from Nigeria, have you seen what Kenyans they are doing to their president? Unajua hizo vitu zinakuanga fiti.
Eh.
Inaonekana is a win. Na win is a win, bro.
Mm, mm, mm.
Unajua a win is a win. A win is a win.
Lakini sasa ukiniuliza ya hii mwaka ni ngori maze. Juu sasa hii
Hii mwaka wacha kwanza tuanze na ile maandamano iliisha kabla tuende kwa hii yenye inakam.
mhm, hii ya juzi
Sasa tuende yenye iliisha,
hii ya yenye Boniface alishutiwa.
Yes, Boniface Kariuki, ni Kariuki, Boniface Kariuki manze, quick recovery, hatujui unaendeleaje.
Aha. Karaoke. Mm.
Nimekuwa nikifuatilia.
Mm. Story unajua, by the imagine KNH hata yezi update wase. Unajua hiyo ni kitu yenye ni kesi watu wanafuatilia hivi. So KNH wanafaa wana update wase awali. Ama like awabongi na wase kama
KNH unajua ni ya serikali.
mm,
So kama unangojea serikali kuupdate, buda jua hiyo unangojea kitu haitawezekana.
mm, mm,
Unajua hiyo ni hospitali ya serikali. Ule mkubwa mwenye ako huko manager akileta kierere, unaona kama hiyo niliona ameweka 19 people.
mm.
Huyu hayuko wera tena.
Oh, ni wewe unaambia watu nini?
Si Duale ndio Minister of Health. Anasema mdogo wake ni nani?
Ah.
Mweke kwa simu sahihi. Kitu yote tutakwambia useme, utasema yes sir. Sawa.
Eh.
Huko kazi kuanzia le.
Eh. Unajua kuna day nimecheki ati ma MPs wanatembeanga na pepa za kupea wasee job.
Buda, unajua
Hivyo tu vile unaona vile amempea hiyo kazi.
ai nakuambia mimi nilikuwa Kenya Broadcasting Corporation kama comedian.
Eh. Mm.
Hiyo ni state corporate. Hiyo hakunanga ati unaenda kuchukua habari kwa streets.
Mhm.
Hiyo unaenda mahali penye
Eh.
mnaambiwa leo bwana, hiyo time ilikuwa Mzee Moi.
Mzee Moi.
Leo Mzee Moi ako AIPC Ziwani. Kamera zote huko ndio zina.
Eh.
So ile kitu nyinyi wengine wote mnadu, nyinyi fanyeni kivye.
Kivyenu.
And then mnatoka hapo. Next month si tunaingia ASK show. Hiyo ni ya serikali. That is a government project.
Serikali. Mm.
Nyinyi wote mko kwa ofisi ya Minister of Agriculture. So what are you planning? Yani hizo ndio habari watu wanao.
Oh. Wanacheki.
So hivyo ndio state corporations of run.
Mm.
So Kenyatta hakuna ati activism bro. Hakuna kitu kama hiyo. Unaambiwa tu nani alitoa hiyo statement. Watu 19.
But unajua vile we ingia ingia.
Kutoka leo hauko ka. Hiyo story inaishia tu hapo.
Mm.
Ule mwenye alikuwa mdogo wako anawekwa juu na wana make sure amevutiwa na mbigi.
Mm.
Anaambiwa tunakuuliza sisi hatutaki kujua ile kazi unafanya. Nafadhali hospitali hata ikose wafanyi ni kazi.
Mm.
Bora statement ya kutoka hospitali inapelekana na statement ya serikali.
Ya serikali, ya serikali.
Yes, lazima upelekane na government bro.
Ah.
Kama government inataka huyu jamaa aonekane yako alive, juu akionekana amedie italeta hasira, then itabidi useme tu hivyo.
Mm. Mm. Ah, so ndio maana like sasa si
Kama hutaki kusema hivyo, step down.
eventually si watatuchapia tu.
Fanya kama Johansen.
Ai.
Fanya kama Johansen.
Ah.
Mimi I step. So unaona yeye mwenyewe alisema tu because yeye ni government pathologist.
Mm.
So kuanzia sasa zile zingine zitaanza kukama, hutamuona because ali
Ah, si ali step down tu kwa hiyo tu pekee.
bro step down. Kwa hiyo aje aliaibisha serikali.
Oh.
Aliaibisha gava mzee. Si hapo ndio mahali watu walianza kujua mambo imeanza kuharibika, kama huyu jamaa anaweza jitoa na
Ah, but you point. Ah, unajua ile point alipeana ilikuwa valid. Alisema mi ni family.
wananchi walisema kama huyu jamaa ametoka tunataka kujua Albert ni. Sasa hapo ndio mahali sasa mambo ilianza kuchemka.
Mm. Oh. Mi nilicheki tu kusema ni family ilinimekia sense maze.
So zi. Kuanzia na hapo hutaaja mcheki tena.
Oh, watamtoa sasa.
Mdogo wake sasa anaambiwa because unajua hizi ni state cases baba. This is a police officer mkubwa.
Mm.
Hii ni kesi ya serikali. Na wewe ni mfanyikazi wa serikali.
Wewe ni government pathologist. Inamaanisha wewe ni mfanyikazi wa serikali. So wakikuambia sema alijigonga kwa ukuta, si ati uanze story mingi, because lazima upelekane na yeah, ile Kanja ametoa.
Na statement wametoa. Eh.
So akaona since mimi sitaki ngori.
Mm.
Na unajua pia Johansen Oduor unaweza pata labda wametoka village moja. So unajua pia hawa majamaa wengi wa Ocha wanasema ni mabro na wametoka tu village moja. So unajua hata Wasapere wanaongea wakiwa na hiyo ujinga.
Mm.
Watu wamepatana huku ni madonda wa Kayole, unasikia wewe ni wa Kigumo.
Mm.
Pia mimi ni wa Kigumo.
Mm.
Kigumo wapi? Ai.
Ah, unajua ile duka?
Pale Mihara. Ai, pale Miharati.
Eh, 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 eh.
So wakitokea huku nje, naanza huyu ni ndugu yangu. Azini wanakuwa brother.
Oh, nimecheki. So gava itamchuja tu.
Ai bro mzee aliaibisha mzee. Wacha tukue honest.
Mm.
Wewe vile ulisikia ame step down, ni nini iliring kwa akili?
Ah, mi nilijiambia hiyo kesi ni serious, hataki kujihusisha nayo. Although hata from the word go wasee wakwangi wanaaminingi pathology zake. Anatoanga tu hivi hizo results zake wako zile za ai.
But sasa hii ilikuwa ni noma. Hii ilikuwa ni noma.
Mm.
So huyo mtu wa Kenyatta, wewe kaa ukijua mwenye alitoa hiyo list ya 19 people, walitoa nisema ni 19 16.
Mm. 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 16 ilikuwa ni 16. Ilikuwa ni 16 ama 19?
Ilikuwa ni 19.
Eh, ilikuwa around hapo.
Wamelazwa na wale wamekuja wakatibiwa na wakaenda.
Mm. Mm. Ni wengi.
Ni wengi sana.
Aya.
Because once umeshasema hivyo, so watu wanaanza kujiuliza, okay, magoons walitreatiwa.
Ah.
Unajua watu wasi mafala. Tunataka kujua mahali magoons wametreati because tunataka kujua.
Mm.
Unajua watu wanaanza kujiuliza SHA, tunataka kujua kama SHA imewafanyia ka.
Mm.
Na wewe tayari ushatoa namba, watu wanajua kuna watu kadhaa. Lazima utoe statement ile gava imekupatia.
Mm.
Useme we only had one case of Boniface Kariuki.
Mm.
The protests were very peaceful.
Mm.
As the biggest hospital in East and Central Africa, we can confirm there are no casualties in the yani lazima upelekane na vile gava inada.
Mm. Mm.
Ndio sasa wananchi wasione ni kama serikali imeshindwa na ka.
Mm.
Buda ni hivyo kunaendaga mzee.
Mhm.
Ni hivyo kunaendaga. So Kenyatta nawaelewa.
Mm.
So hiyo maandamano ya kwanza,
Mm.
mavijana, wewe kama kijana Buda Boss niliona mlitishia anaitwaje Gunzi president.
Mm. Eh, Gunzi Swale.
Gunzi, oh, ni Gunzi president ama ni Gunzi?
Swale Sonko. Eh, Gunzi akaenda mtaani.
Niliona mlimtishia baba. Ya kwanza alikuwa amekuja na fujo.
Mm.
Juu alikuwa anatoa mavida zikifuatana.
Mm.
Ndo tumemaliza kuweka senke.
Mm.
Mafuta tunapiga raundi mbili tena.
Mm.
Niliona before the maandamano day alikuwa ana trend mbaya.
Mm. Mm. Mbaya. Yes, unajua sasa shida hizi vitu ni gani? Hawezi fanya kama hadi umejificha.
Mm.
Na sasa unaona kitu mbaya na yeye ni kijana mdogo.
Mm. Mm.
Saizi amehepa Kanairo juu ya hiyo story. Unaona mpaka alimake video akaambia wasee ati Swale Sonko akaambia wasee ati zile za oh, 25th nitakuja tuandamane vizuri, hiyo mambo mimi sitaki, nimewacha.
Mm. Mm. Ah. Mm. Ah. Ah.
Na wacheki sasa vile ni kitu mbaya, vijana wengine wadogo wanakubali kulipwa.
Ah. Ah. Ah.
Huyu hata si kijana mdogo lakini
Si niliona kuna wase wanasema si Gen Z.
si ni kama Gaucho huyo tu.
Eh.
Gaucho.
Gaucho pia si yako kafauti. Unajua Gaucho tuko the same age.
Mm.
Hao ni watu wamekomaa. Gaucho si niliona majunia wake na majunia wangu si wako the same age na majunia wangu baba.
Ile alikuwa amewapeleka vacation. Ah. Na si Gaucho anapatiwa pesa alipane, anapeleka watoto vacation.
Sasa unajua huyu sasa pia naye ataamka mahali amelala.
Mm.
Sababu kuna kazi zingine hazikuangi kazi za mche.
Mm. Mm.
Wacha niseme tu kama mtu anaelewa hiyo generation ya watu walikuwa wanalipwa. Hakuna kazi mbaya kama hiyo. Hakuna kazi mbaya kama hiyo. Kuna time niliandika kwa X nikasema nimecheki Chipukizi Mukuru akifanya hiyo wera.
Mm.
Hiyo ndio wera itamkula sasa. Hiyo sasa ndio kazi itamkula.
Hiyo.
Because huyu jamaa alilipana.
Mm.
Anajua Swale anamchomea.
Mm.
Unajua hivyo? Si ati ni mjinga. Hizo vitu zote anadu, anajua Swale anamchome na anaweza taka kummaliza. So ndiye ammalize, lazima atumie wale majamaa. Lazima ailete kidesign ya kitribal war.
Mm.
Because hiyo ndio kitu ita consume huyu jamaa. So kuileta kidesign ya kitribal war, the same thing yenye ilifanyika ndio inafanyika. Anasema anatoa propaganda. Mi kama alikuwa ametoa punch punch, anasema mi sikutoa punch.
Mm.
Mimi nilitoa dhao tatu dhao tatu. Kwa hivyo kama aliwapatia punch, nyi mkae mkijua mimi nilitoa pesa.
Aliwatoka.
Kwa hivyo hiyo propaganda ya half a million imetoka kwa Sakaja. Haijatoka kwa kina Gaucho, na haijatoka kwa Magunzi.
Mm.
Hiyo ni vitu zilikuwa zinafanyika hata hizi enzi zetu za 90s. Unapata jamaa alitoa ruabe ruabe.
Mhm.
Wewe ulihesabiwa pesa vizuri kabisa.
Mm.
Umeleta mavijana so Umehesabiwa pesa ni 200 200 na kila kitu imeisha. After ngori unasikia kuna ruma ati watu walikuwa wanafaa kujengwa dhao dhao na wewe ndio uko na.
Na uko na hiyo do.
Unataka kuniambia watu watakusare? Eh? So hata kiatu ukiwa juu unajua wewe ulipwi kama hao. Usahau hivyo.
Eh, we pia we si uko, we si ndio organizer.
Wewe ulipwi kama hao. Ai, wewe unaweza pewa kambao.
Mm.
Jua una risk because wewe ndio uko juu. So wakishaleta hiyo propaganda ya ujinga, unapata wale mavijana kuna mavijana tu yani wale wanakukujia wanakwambia because usisahau wasee bado ni criminals. Unajua wengi ni criminals.
Mm.
So kazi yao tu ni hizo violence na fracas.
Mm.
Kwani kule wanaenda kuiba si ni kupigana tu.
Mm.
So wanakuja wanakwambia ni aje wewe gunzi.
Mm.
Sisi tunajua sisi si wengi, sisi ni watu kaa chwani yetu unatupe.
Mm. Mm. Eh, but mazee unajua
So unapata your life is so Gaucho atatembea wapi?
ah. Eh.
Watu si wanajua kuna milioni 2. Kila mtu anajua, si ilikuwa kwa news. Ilikuwa Citizen, ilikuwa kenyans.co.ke.
Mm, mm.
Gaucho was handed 2 million shillings in cash by Sakaja. Gaucho gave Sonko 100.
Thousand. So kwa akawapea fare.
So hawa madingo si wanajua kusoma. Wote kuniambia wakiwa magode pale.
Eh, eh, eh. Eh.
Manzejo. Alafu pate kuna mwenye ako na dent.
Mm. Mm. Guy, unajua mazee vile wasee asa walinyoroshwa mazee, mi hata nashangaa kama kuna mtu akona kichwa poa anaweza enda kukua gun weno.
Uliwacheki vile walikuwa na mainjury? Uliona mwenye alikuwa amevunjiwa mkono?
Eh, niliwacheki. Uliona ule mwingine mwenye mawe ilikuwa imechukuliwa anataka kupigwa nayo.
Manze nilisikia nani? Unajua musikia Kiluya kidogo.
Mm.
Khalwale.
Mm.
Ulisikia vile alikuwa anabonga Ikolomani? Ulisikia hiyo speech?
Ah, hiyo nini sikusikia. Alisemaje?
Ah, mzee alikuwa anaipiga na Kiluya.
Mm.
Sakaja. Mana mahukupa, yani anasema wanachukua vijana wetu Kawangware. By the way, unajua kitu moja funny, walichukua boy wa Ongwaro kulingana na hizo ma statement za Citizen.
Mm, mm, mm. Ah. Mm.
So Ongwaro inajulikananga ni umundu kumundu area, unajua?
Mm, mm.
So kama ni umundu kumundu area, then inaweza ikatumika politically to score political points.
Mm. Mm.
So na hivyo ndio Khalwale alisema. Alisema huyu jamaa Waluya walimchukua na anachukua watoto wa Waluya na wapenda.
Mm. Mm. Ah, aya, tukikwanga hapo hivyo kwa watu kutolewa huku vijana, unajua nimecheki MP, sikuwa rada ni anaitwa aje, but MP alikuwa anasema Wapokot, alikuwa anaambia, si ulicheki hiyo story?
Oh, nilimcheki. Nilimcheki yule alikuwa anasema wataleta bandits.
Eh, wataleta bandits Kanairo kudeal na maboys huku hivi.
Hiyo ni impossible. Kwani so hiyo kwanza ni movie ingine. Wacha nipatie an example.
Mm.
Mathare. Mathare ilikuwa ni 2007, post election violence.
Mm.
Ukienda place inaitwa Githongori in Central, uulize wale vijana walikuja Mathare, ilikuwa ni maboy 27, hakuna mtu alirudi, walirudi wote wakiwa maiti kwa masanduku.
Mm.
The reason is ukishaletwa Nairobi na we si wa Nairobi na kuharibike, we unaenda kude na ni kitu kama slums, unaenda kudai.
Mm. Mm.
Hata ukuwe we ni bandit, ukuwe we si bandit.
But sasa unajua eh.
Na hiyo ndio kitu ili happen. Waliletwa na lori wakakuja kuoccupy.
Mm.
Walikuwa wanakuja kuoccupy nyumba. Huo mzae alikuwa ni wa Githongori, nyumba yake watu wamekataa kuli. So mahali waliingia ilikuwa ni Mathare North. Waliingia katikati ya, unajua ni kama sasa uletwe Ongwaro uingie katikati ya ghetto.
Mm. Mm.
And then watu wazunguke from.
Everywhere.
So hakuna mwenye alitoka hai.
Mm.
So huyu ile kitu wanatangaza ni massacre. Mtu ametoka Pokot na si wa Nairobi. Kukinuka atakimbia wapi baba? Anajua hata stage ya kwao ni wapi kweli?
But sasa unajua mi mahali story yangu iko ni hii regime iko na capability ya kuwaleta na hata iwape mpaka uniform. So
Sasa unajua hiyo bado ita backfire because of the cameras. Cameras, usisahau cameras ndio kila kitu.
kwanza hiyo ndio kutakuwa na kamera kibao sana.
Cameras ndio kila kitu.
Mm.
Na ujue ukaweka mtu uniform. Hizo zilikuwa siku za Moi. Na hii kitu tumerudia mara moja hata online.
Mm.
Siku za Moi it was possible for Moi to bring people outside the police na hawavalishe. Sasa it is impossible because once Wakenya washajua kuna watu wanavaa uniform wenye sio police officers.
Mm.
So watu wataanza kusema they demand the police to work with an ID. Unajua, na hiyo italetea makarao wengi sana ngori baba. Hey,
Ah, but si constitutionally si hata inafanga watembee na ID.
but sasa italeta sasa hiyo story itakuwa very big debate mpaka sasa watu on the streets wataanza kupiga polisi wenye hawana nini.
Mm.
Unajua na mapolisi wenye hawana hizo ID.
Uniform.
Unajua once polisi akishakutolea ID, Sasa iko na everything, iko na force number, hakuna kitu wameficha.
Mm.
So anything ikitokea unaweza sema namba yake na watajua exactly nina, watajua hii ni namba iko. Inaweza semekana kotini, huyu anasema aliona hii namba na kwa sijui namba 7 53 138 2, hiyo namba ni ya nani katika force? Is it so? Unajua hamwezi ficha because this is a force number, iko hamwezi ficha. So huyu ni mtu tu anaropokwa. Unajua sasa mi nimeona watu wa Ruto wanaropokwa tu anything. Sudi anasema hivi because saa hii it is a game of fear, kutisha wa sababu wewe unafikiria ukileta mabandit, hata ulete mabandit so tano, wale watu watakuwa hiyo tao, unataka kuniambia wanawezana nao watu kweli, eh? Because saa hii mi napiga hesabu ya watu zaidi ya ngiriso hapo hiyo tao, kulingana tu na vile naiona na vile inasukumwa, kila mtu anapiga debe ya hiyo day. Si hata maandamano hiyo day ni kukumbuka, si unajua kina Rex Masai, si umesikia tu hizo story, eh?
But si maandamano aje na kuna march to State House.
Eh?
Unajua ingekuwa ni mambo za anniversary, ingekuwa Uhuru Park.
Mm, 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 eh, eh.
But sasa hii,
Ah, zi hawakuuliwa Uhuru Park baba.
oh, mahali sasa ili happen.
Eh, akina Rex Masai waliuliwa Kenyatta Avenue bana. Eh.
Na hapo Parliament Road mazee.
Mm. Eh, Parliament Road hata po ndio mahali watu wanaanzia na kuwasha mishumaa nini nini, watu wanaandamana na hakuna kitu Ruto anaweza do.
Mm. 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 Na sasa unacheki ile kitu ngori ni mimi ukiniuliza, mimi am of the idea ukiacha watu waandamane hiyo bila kuwavuruga, like makarao wanawafuata tu.
Mm, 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 ah, mm, mm, mm,
Si hiyo day kitu watu wanataka tu ni, unajua zile maandamano za last year ndio zilikuwa ngori juu ilikuwa reject.
ah, ah,
But kama hii mwaka finance bill, story hata za reject finance bill haiko sana.
mm,
Ndio ujue maandamano ya last year ilikuwa ngori, kitu inapeleka watu maandamano ni ya last year hiyo kukumbuka.
mm, mm. Bado vitu za last year hazijasolviwa, so bado ni hizo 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 hizo.
But reasons ni mingi za kwenda maandamano.
So saa hii watu wako na sababu mingi sana, police brutality, wako na hiyo finance bill inasema surveillance, watasurvey watu, tulisikia iko kwa finance bill, watasurvey, watasurvey watu online.
Mm. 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 Ile Pegasus. Mm.
Hizo vitu zote zenye Ruto ameweka, watu wanajua Ruto akitoka zitatolewa.
Mm. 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 Na ndio maana so
Kila mtu anajua hata hizi model za education za kuharibia watu, watoto maskini wasisome.
mm. Mm.
Ati unasikia kuna tier 1, baba yako anapata mshahara ya pesa ngapi? Hizo ni ujinga, unajua.
Mm.
Education from day one inaangaliwaga na grades. Kama ni campus grade inakuanga ni A ama ni B, si hivyo ndio kunaendaga?
Mm. Mm.
Kutoka watu wakiwa wanajuanga education inaangaliwanga na grade. Wewe kama umepata grade A unaenda campus, unaelewa?
Mm.
Na mwenye amepata grade A kwa familia ya tajiri anaenda ka. Hivyo ndio education inaangaliwa.
Campus. Mm.
So ukianza kuleta maujinga za ati familia yenu mko na pesa ngapi, hiyo sasa unajua automatically ni kuzuia maskini kusoma.
Mm. Mm.
Unajua hivyo ndio education, higher education imewekwa sahii.
Mm.
Wamechange model. Hizo vitu zote zinakuja kutolewa. That's why watu wanasema tu the only sasa big thing ni kutoa tu Kasongo.
Mm.
Because asipotolewa hizo policy anaweka, unaona hizo policy za ku deduct wase housing levy from salo.
Mm. Mm.
Unajua hiyo ni illegal. Eh, hiyo ni illegal because hiyo pesa inaenda wapi? So hizo vitu zitatolewa. Kila kitu so
Hata kwanza nilicheki, imagine hiyo do kuna mabishano katikati ya kotu na executive, sababu kotu wanasema ati hiyo do unajua ni ya wafanyikazi, haifai kutolewa like ijenge masoko.
mm, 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 mm.
Unajua hiyo do inatumika kujenga soko.
Sasa hebu niambie, mimi nitakuwaje najenga soko na county government imepewa pesa ya development?
Mm. Mm.
Unaona ina make sense, eh? For example, Kiambu County si inapewanga pesa, tuseme kitu kama 5 billion per year.
Mm.
Si hii kitu ilisoma walipopatiwa pesa.
Mm.
Hiyo pesa ni ya kujenga soko, barabara, kila kitu ya hiyo ka.
County.
So unakata watu mshahara ya nini? So unaona hii make sense?
Mm.
So ni wizi yenye inaendelea. So wase wanasema tu wale wase wako employed.
Eh.
So unajua hawa ndio hawa generations bazenga kama sisi.
Mm. Mm.
Na unapata hao ndio waandamani na ndio wananyanyaswa vile inafaa.
Mm. Mm.
So hiyo maandamano inakaa imeshikanisha kila kitu.
Mm.
Last year na this year zote zimeshikana hiyo design.
Mm.
So story hata ya State House inatokea na hapo.
Na sasa mali story yangu
Last year hawatukufika State House. So this year tufike State House sababu sio illegal sisi kama Wakenya kufika wapi?
huko.
Eh.
Mi mali story yangu inakujia ni hiyo maandamano kwanza, au makarao wenyewe hawatakubali.
Mm. Mm. Mm.
Unacheki after ile maandamano ya 25th, wacheki vile ilikuwa ngori, si finance bill ikadropiwa 26th.
Mm. Ah. Ah.
Hiyo ilikuanga wenu.
Mm.
Then Thursday pia kulikuanga na maandamano.
Ah.
Sasa hiyo maandamano ilikuanga hiyo kwanza nakumbukanga niliattendingi kama wana wa hivi.
Ah.
Hiyo maandamano ilikuanga ngori design yenye mkionekana tu wawili, hata kama mko shughuli zenu ama watatu, mnapigwa tear gas.
Mm. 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 Mm.
Like sasa hiyo watu walizuiwa kushikana kama vile walikuwa wameshikananga hiyo Tuesday.
Mm. Mm.
Watu washafanya hivyo, sioni kama watakubali hii ya Wednesday for whatever reason watu wakubalishwe hiyo kupatana.
Mm. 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 Sasa maandamano, so maandamano vile ita happen, maandamano itakuwa kwa barabara.
So itakuwa running battles from the word go. Mm.
Wacha niseme itakuwa Jogoo Road, Juja Road, Thika Road, Ngong Road.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sababu watu kama ni wengi na uwazuie kuingia tao, vita inarudingi kwa mtaa.
Mm.
Vita ikirudi kwa mtaa ni worse, sababu sasa inafanyanga wizi.
Mm.
Si unakumbuka kama hiyo time last year zile maandamano zilikuwanga makite, ulikuwa unazicheki?
Mm. Mm.
Unaona ni kama zile za tao kweli, zilikuwanga ni wizi tu.
Mm. Wizi tupu tu.
Zile zilikuwa kite, zile zilikuwa ilikuwa ni Ronga ndio watu walichapua mafea ama ni wapi?
Mm. Mm.
Kuna yenye ilikuwa ni Gedho.
Maandamano zimekuanga kibao, but maandamano zote hata mwiki kumekuwa na maandamano pia na watu wanaibiwa tu kwa mamtani ngori.
Gedho. So the only thing unajua the more watu wanazuiwa kufanya maandamano, the more wanazidi unajua kila kitu ni practice.
Mm. Mm.
The reason why Rao watu wake wanapenda maandamano ni sababu tulizoeshwa hata sisi tukiwa maboi, tunajua ni tear gas juu ya tear gas, unaona?
Mm. Mm. Mm.
So this generation ukiwazoesha maandamano ifike mahali wamezizoea, Wataanza kuwa na strategy ya kufanya protest, unaona?
Mm. Mm.
So hufai kuwazoesha. Na sasa Ruto anajifanyisha ukiandamana tear gas, ukiandamana tear gas.
Mm.
Itafika mahali mayouth wa Kenya watakuwa ni kama mayouth wa Asia. Unaona those countries like Japan wakiandamana wanakuja na tear gas za because wako educated. So unapata nyinyi before mrushe zenyu mmetolewa mbio kwa hiyo lori na tear gas kama so. Unajua itabidi mtoe gari hapo.
Mm.
So kila mahali mnaenda sasa nyinyi ndio mnaanza kukimbi.
Mm.
So gava inabidi ikuje na another, unajua?
Na sasa unajua hiyo story inakuja inakuwa noma wapi?
Mm.
Hebu sasa imagine unasema tear gas, wase waanze kujipin wakienda maandamano.
Mm. Mm.
So unacheki hiyo inageuka inakuja inakuwa ni vita. Juu juu
Inakuwa ni vita, na ikikuwa ni vita gava ita lose.
kama gavana wa Kanairo.
Because sasa mseme for example vita imetokea. Hii Kanairo siko na watu mita 5.
Mm. Mm.
Kanairo baba, wacha nikuambie, hii ni town yenye chakula inaingianga per day.
Mm.
Hii si matown kama zile za majuu.
Mm.
Zile matown unapatanga ati watu wako na chakula kwa nyumba. Hii ni town ya hand to mouth. Hii Nairobi yote hata watu wako na pesa. So kakinuka vile unasema watu waanze kujipin, ita take only 3 days watu kupigana na serikali.
Mm.
Sababu zile machakula zinaingia marikiti zote zina stop.
Mhm. Stop, stop.
Because sasa makarao watasema maandamano imegeuka ni maandamano ya waizi.
Mm.
So sisi tumeweka state of emergency, saa 1 usiku mtu asioneka.
Asionekane nje.
So ukifanya hivyo tauka ya Nairobi yenye watu wanatafuta do mpaka usiku, inamaanisha sasa wale wanatafuta do usiku tena umewarusha tena kwa jeshi ya kuandama, because sasa watakuwa na reason za kuandamana.
Mm. Mm.
So ni kuharibu kuharibu. So makarao, the only thing hiyo tarehe 25, unajua wewe wacha watu watokee kwa street.
Mm. But sasa unajua Rapture mahali sasa noma ya makarao.
Unacheki? Wacha watu watokee, watu mita.
Na mi si ati hata na support makarao, ni kuangalia naangalia.
Mm.
Nyinyi mmetuambia vizuri, mtatokelezea march mpaka State House, mtoe president na mpaka juu hiyo story.
Mm. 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 Toa kwanza hiyo lineup because lineup iko.
Ndio hata nataka kuja hapo tuanze.
Kufika saa 12 si ni maombi ama?
Tunaanza sasa wapi? Tunaanza 8 to 8:10 opening prayer.
Mm. Ndio hiyo, si nimekwambia inaanza na maombi.
Aya.
Inaanza na maombi, watu wanaombea nchi.
8:10 to 9 praise and worship. 9 to 9:10, 10 minutes sasa hiyo ni silence. Hiyo saa ni ya wale maheroes.
Wale mairo walidedi. Mm.
Kutoka 9:10 hadi 10:10 speeches by departed heroes parents representatives.
Yes.
Sasa 10:10 hadi 11:10 sasa hiyo ndio the hour.
Mm. Mm. Mm.
Ushasikianga come the hour. Hiyo hapo kimbi kimbi and tear gas.
Come at the hour, come at the time. Mm.
1 2 3 by police.
Yes.
1 hour. 12 noon citizen assemble at main roundabouts.
Mm.
12 to 12:10 march to State House prayer.
Yes.
Hii maombi ni ya dakika 10 kama tumesonga.
Mm.
1 arrival at State House.
Mm.
1 to 105 lower UDA presidential standard raise Kenyan flag.
Mm. Mm.
105 to 130, declaration of new republic by the people for the people. Sasa alafu sasa tunaenda 130, sasa hapo ndio kuna mambo. 130 to 2, swearing in of transition council.
Yes.
Hiyo transition council kwanza ni nini hiyo?
Sasa hao ni wale watakuwa wanaongoza kabla tuchaguane.
Oh, ya kushikilia.
Na kushikilia.
Ah, ni akina nani hao sasa tunaweza, wewe ukiulizwa wanaweza shikilia?
Sasa hapo hivyo sasa unajua sasa ni wale sasa tunasema si hapana, kutoka kwa arms kama judiciary, kama Martha Koome anaweza shikilia hapo.
Activists. Shikilia.
Kwa bunge hatuwezi trust mtu yoyote, juu inafaa pia kuwa na mtu mmoja kwa bunge. Na ikikuja pia kwa security, tuseme hatutaki Kanja, hatutaki Masengeli, tunataka ule OCS tulimuona alikuwa anasimamisha maandamano. Huyo ndiye akuwe anasimamia kama interim incoming IG.
Incumbent. Aya.
Yes.
Saa 8 sasa ndiyo shughuli imetupeleka huko. Hanging of Ruto. Sasa unashajisikia hanging of Ruto. So already kwanza kuna kuanga na ile picha yake inakuanga X, ile anakuanga ile silhouette.
Ile silhouette.
Lakini Gideon
Amekula kwanza, amekata uzani hapo mbaya. Hiyo tunasema sasa tunaangalia Bangladesh. Juu Bangladesh walifika mpaka hiyo step, unaona?
Hiyo siku Ruto anaweza kuwa State House kweli?
Buda anakuwa State House wapi? Unajua watu wanacheza na umati.
Anahepa.
Umati ikiwa watu mita 3, mita 3 State House. Buda kuna mahali unaweza enda kweli? Hii inamaanisha sasa serikali imeanguka baba.
Unajua mi kama time umeniambia ati
Serikali hata vile watu waliingia bunge serikali ilianguka. Ni vile tu Ruto anajiforce. Watu wakiingia parliament is over. Because sasa they do not recognize the authority of the state. Unaona? Sababu hiyo si ni arm of the state, inaitangua legislature. Legislature ni arm of the state.
Hatuitambui.
Hatuitambui sababu tuliingia huko na hata watu wakakula. Na sasa executive yenye ni Ruto pia hatuitambui. So hizo ni two arms za serikali zenye hazitambuli.
So imedunda tu.
Zimedunda. So ile arm yenye bado imebaki ni Judy.
Mi kitu naweza sema ni hiyo day naweza taka like watu wa deal na hizo shida za Kenya, which kama ni Ruto aende mtaa, aende mtaa, like watu waache kucomplain.
Ruto we kaida yetu. Acha tu tuseme, we Ruto usione ni kama mchezo watu wako nayo hapa.
Juu nacheki sasa.
Hasira zile ziko hapa nje wewe. Wewe si uko na rooftop. Weka helicopter mafuta. Unajua watu weka helicopter.
Niliona pale KICC rooftop last year kuna mtu alihepea hapo.
Kindiki kwanza anakaa anaweza toa soprano nyingine kwa simu. Unajua mtu ako na soprano, unajua mtu akijam naturally. Yeye ubonga na soprano.
Mimi semeni fire. Mimi ni noma si noma.
Wewe Kindiki wewe kwanza kaa idhaa, unajua ndio maana hii sasa ndio unapatanga sasa ma politician wanabuy ma helicopter. Juu inaweza tokea anywhere, unajua?
Mahelikopta za kuhepa.
Si ati lazima niende airport. Zi, buda inaniangusha TZ.
Oh, mbio mbio.
Time teke teke. Passport zangu nachukulia huko niambiege Samia, wewe si unakumbuka nikiwa rais. Unakumbuka nikiwa rais. Usiniweke aibu.
Nilikuwa mtu wako. Usianze kunideport mazi.
Because unajua ukipata orezo mjinga, unawekwa tu chengerere.
Hata kudeport.
Chengerere unarudishiwa ukiwa gari.
Sasa hiyo story ya hanging of Ruto unacheki, mimi ndio naona ni kama inaweza fanya.
Hanging of Ruto, buda, unajua ni vile inaweza kuwa unajua ilitoka first of all, wacha tuseme ilitoka ni kajo.
Ni hizo.
Unajua kuna watu wanaweza ona tunaipiga waone ai this podcast they are propagating this is treason. Sasa unajua kuna majamaa wanaga sense of humor. Now, this is treason. Do you know what they are saying is treason?
Kwanza unajua maloya ndio wakora.
So tuseme first of all ilitoka kama joke.
Jua hata timetable yenyewe unajua mimi nikiangalia vizuri, inakaa 10 minutes 10 minutes kama tumesonga.
Haina kaya harusi. 1:30 kila kitu ni 10 minutes 10 minutes.
So hata after saa 8 sasa huwezi jua rada.
Ni ngumu sana kwa protest kote. Hauwezi jua rada. Lakini kila kitu huanza kaa joke. Wacha tuiweke pia disclaimer ingi. So hiyo day ikifika, because sasa hii podcast unaiona kabla hiyo day ifike. So because mimi nitakuwa kwa street, wewe sijui kama utakuwa maeria, wewe najua utakuwa maeria.
Mi sijui kama nitatokea. Mimi naweza sema naweza taka kutokea sana. But sasa mimi ni journalist mwenye ako studio.
Oh.
So nikipata mtu wa studio sasa, but point ni nitawe in unafunga unasema twende.
Ah. Ah, mi wanga nafunga kibanda. Ah, mi nafunga kibanda. Sitakuwa ni holiday. Itakuwa hiyo.
Juu hata hakuna kitu ina happen mpaka
Mavijana waendi chuo, nishaambia mavijana. Mavijana wako mtaa mbaya. Nafunga kibanda.
Nitatokea pia mimi ni seti cameras. Unajua zitakuwa mingi tau. Nitatokea mi pia ni
Ah, mi naye siwezi tokea na kamera, wacha niseme ukweli, wacha nitumie tu macho. Ndakuja kuna rate.
Hadi tenje.
Buda ndakuja kuna rate. Last time nilitokea na tenje, nilikuwa na ile bag yangu ile. Iko na zip nini nini.
Nilicheki.
Niko unajua niko laced kabisa ki za mtaa.
Eh, mm. Eh.
So nikianza kudhandoka.
Ni kuchomoka mbaya.
Mpaka njumu zilikuwa ni nikisikia ni kuenda.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Unajua mimi ni mtu wa maandamano.
Mhm. Mm.
Ninajua maandamano inatakanga, unajua inafikanga mahali mpaka unapanda ukuta bila kujua nini kwa mfuko.
Mm. Eh. Unasikia tu ulipanda tu.
Hauna wallet, hauna nini.
Eh. Mm.
Alafu uko na do kwa simu na pia uko na do cash.
Mm. Mm. Mm.
Because kuna nukanga simu inaenda uko mahali penye watu wanapanda nduthi.
Mm, mm, mm.
So mimi nitakuwa niko jiji kuu la Nairobi.
Eh. Ah, mimi kuingia jiji hiyo day niko na cat chuo. Sasa kama lecturer, unajua pia lecturer anaweza kuja maandamano.
Oh, wewe utakuwa chuo.
Lecturer akisema hakuna cat. Sasa mimi nitakuja saa 8. Saa 8 mimi nitakuja tu witness.
Oh, kwa hivyo utakuja hanging oh.
Ah, mimi nitakuja tu shughuli.
Oh, unaingia program ikiwa hanging oh.
Ah, exam yangu inaisha 1. Kwa hivyo mimi by 2 niko State House. So juu hapo sasa ni mbio mbio. Mimi niko tu.
Wale watu wananifollow X, nimewachilia majokes kadhaa pale.
Nimekuwa nikizicheki.
Nikasema jo, we ndi, isia tu tumalizie mayai.
Mm. Sasa hii ndi ni chapa mbili, chapa mbili, chapa mbili.
Buda nasikia anagonga. Anaingia Uraini anasema,
Zitaisha kule Itumbi.
hizo mayai zinaweza malizwa wewe. Itumbi ni nini? Itumbi ni nini? Ai, ni nini? Leta wekelea zingine zikuwe zinachemka tukifurahi.
Mm. Ndi wazee alinona.
Alafu usisahau Gachagua alikuwa amesema kuna container.
Mm. Ilikuwa na madolari.
Alisema ziko mbili.
Eh.
Ziko mbili, moja iko Karen.
Unaulizwa unataka alisema kwanza State House sasa kuna unaulizwa unataka kuna ya Karen hiyo na ya eh.
Ya Karen, Gachagua tumemsikiza for a while.
Eh.
Ya Karen ni Kenyan currency.
Mhm. Oh.
Alisema hivyo.
Oh, State House sasa ndio.
Imejaa pesa ya Kenya.
Mm.
State House kuna ingine.
Eh.
Hiyo imejaa dollars.
Dollars. Sasa una imagine ile stampede inaweza kuwa hapo watu wakichukua hizo do.
Buda sana unajua mimi sana kwa niko pale idhaa. Mimi nitapanda juu ya container juu najua huko kwa mlango kutakuwa na maneno.
Mm.
So mimi niko na grinder huko.
Mm. Mm.
Mimi nishajipanga.
Eh, aha.
Niko na arifu yangu anaitwa OT.
Mm.
Amesema si tukuje juu.
Mm.
Wale wase wengine tafadhali mlangoni.
Pale nyinyi mkuje na mlango nyinyi.
Heshima yenu si tumewaachia mlango.
Mm, mm, mm.
Because hakuna vile unaweza kuwa president na tunaambiwa uko na container ya dollars.
Eh, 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 eh,
Unajua container ya shillings inashtua.
eh. Eh, container tu pekee inashtua.
As in tukiangalia vile ganji inatoshana. And then tusikie kuna ganji imejaa kwa container.
Mm.
Tunaanza kupiga hiyo do ni ngapi baba?
Hiyo ndio inaweza kuwa ni kibao sana.
Hiyo do ni ngapi?
Mm.
Ama ndio inafanyanga Gachagua anachukiwa hivyo na hawa majamaa because alitoa
Hapana, sasa unajua hiyo, unajua hata ukisema tuko na do State House kwa container. Sisi kuna wase inatukalianga jaba juu. Hatuja sasa ndio tunaenda kuconfirm.
Tunataka confirm sababu Gachagua ashasema na mkumbuke nyinyi pale nyumba kubwa container ya dollars.
Tunakuja tuone. Atukuje tuone. Mm. Mm. Alafu si unajua hii timetable ilienda past hapo, kuna mpaka mahali kuna entertainment eh. Si nani anafaa apande stage atuimbie?
Nani? Nani?
Charlene Ruto.
Oh, Charlene.
Charlene anafaa tupigie show.
Charlene jo. Weka mtu na hizo weave zako tu za kawa. Na ile kinyasa.
Mm. Mm.
Ile tunakumbuka ile kinyasa.
Mm. Kwanza assignment ya kwanza before atuimbie aendeshe baiskeli. Alafu sasa tuingie sasa music.
Kuna meme niliona manze ilinimaliza jo.
Mm. Mm, ile yake
Ile ya Gachagua akibonga na Ruto.
mm.
Anamwambia kuna kinyasa niliacha huko. Nimeona mtoto wako ndiye hiyo. Mbona unanikosea?
Unaona alikuwa sema unapatia chupi, unajua hiyo suruali ni ya mwanaume.
Unaelewa hiyo kaptura.
Mm.
Hiyo mimi ilinimaliza mbaya.
Eh, eh.
But wale watu ambao tunakutana jiji.
Mm.
Watu wa Chizi Podcast wanajua.
Mm. Mimi ndakuwa hapo saa 8.
Mi nafunga kibanda.
Eh.
Nafunga kibanda. Makarao tafadhali ile kitu yenye nitakuwa nawapatia, wacha niwaibie sasa mwa Kenya.
Mhm.
Makarao wataingia na magari, lakini sasa siku hizi ni ngumu sana ujue maandamano inaanzia wapi.
Mm.
Unajua kitambo walikuwa wanaleta magari Mathare, tulikuwa tunaonewa.
Eh, eh.
Ikifika 6 unaona imetuzuia kuenda job.
Asubuhi zishakuja. Eh.
And then kuna ingine iko Kibera.
Sasa hii maandamano ya wananchi hawajui kama ni pipeline, hawajui kama ni wapi.
Ni ngori. CBD wapi? Hata CBD hata hujui inaanza wapi.
CBD kwanza unajua huwezi zuia watu kuingia CBD because watu wako shughuli. Mimi naweza kuwa mimi ni mwanabiashara nimekuja kufungua ni
Hata sasa ile hata ngori kabisa ni saizi protesters, hata wakai protesters. Unajua protesters wanakaa protesters kama ni ya siasa.
Unajua kitambo ilikuwa event.
Mm.
Kitambo ilikuwa event.
Mm.
Mwingine anakuja na mama chungwa zimefungwa.
Ilikuwa comedy show mambo mbaya.
Kuna wale walikuwa wanakuja na ngodha.
Mm.
Mwingine anakuja na nini ya tear gas.
Mm.
Unajua hizo vitu zo wanga unajiuliza kule zo uenda.
Mm. Ah, wase uzichukuanga.
Si zinaenda kutumika kama vikombe za chang'aa kwa slums buda.
Ah.
So msee anasema anakam nayo.
Mm.
Hiyo sasa ni souvenir yenye alichukua last time.
Yeah, uko kwa maandamano.
La maandamano ya last time.
Mm.
So maandamano ya saa hii unaweza pata ni tubadis twenye tuna yani tudem, si unajua kama ya Tuesday ilikuwa na tudem twingine.
Eh. Mm.
Let me say nilikuwa Kenyatta Avenue pale mahali kuna kuanga na wale majamaa watatu wale majamaa ma freedom fighter pale.
Mm. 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 Mm.
So kulikuwa na gari pickup ilikuwa inaangusha magoons na iki
Mm. Hiyo kazi ilikuwa coordinated eh.
ilikuwa coordinated, kulikuwa na gari pickup double cabin.
Mm.
So since bado kulikuwa na waizi, sababu kulikuwa na waizi wa nduthi, hao waizi walikuwa wameletwa tao, si unajua wale majamaa wa kugrab masimu.
Mm.
So walikuwa wanaibia madem sana. Ukiwa na shoot hivi na uko uptown, si downtown, ndio ujue Sakaja ameharibu tao. Wale hukujanga na nduthi and then wanachukua tenje. So hao madem walikuwa wanaogopa. So wakatuambia ile gari shoot. Sasa mi tenje yangu ilikuwa imezima juu. So juu ukiwa tao unaweka full light na hiyo light ukula juu uko kwa so ilizima one time.
Mm. Nari.
So jamaa mwingine alikuwa hapo ndiye alichukua hiyo vida na mimi simjui.
Mm. Mm.
So I hope alipost somewhere. Ilikuwa ni pickup inaangusha magoons buda.
So Sakaja vile unasema.
Mimi niliona magoons kama 15.
Mm.
Ilikuwa inaenda inawachukua downtown inawaleta uptown.
Sakaja vile unasema
Walikuwa wanaangushiwa na rungu baba. Unaangalia hiyo ni jeshi ya mavijana wanne kuna wao ni mavijana wanne wametoka kwa hiyo gari na marungu.
ameangusha hiyo tao.
Unajua utajua tu sababu ya rungu. Juu rungu ndio ilikuwa uniform.
Mm.
Unajua.
Mm, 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 mm. Kwanza kama ile video fulani ya ule mzae kwa ile kona, kuna ule mzae mwenye alipigwa.
So unaona hiyo ni uptown Koinange. Koinange ni uptown juu kabisa karibu na GPO.
Maze. Mm. Mm.
Huko hata hakunanga mahoka.
Mm.
Huko hakunanga mahoka huko.
Mi nangoja tu hiyo Wednesday. Mi vile nimesema, anaweza taka tu ikuwe maandamano moja.
Wacha ikuwe amani na wacha pia tujibambe. Unajua tunataka maandamano ikuwe event. Tukuje kama zile zingine watu walikuwa wanakuja na bluetooth speakers, watu wana dance, wanaimba, unajua it is our holiday.
Mm.
Serikali haitaki ikuwe holiday, ndio maana wako na uoga. Sababu watu kama sisi tumetangaza watu hiyo waendi chuo. Na najua kuna machuo zingine private zitasema zifunge.
Mm.
Kuna wanabiashara watao. Kuna video niliona ilikuwa ina trend kwa TikTok, sijui kama uliicheki.
Mm.
Wanabiashara wanatoka sasa na mali.
Oh,
Hawawachi mali kwa manyumba. Washajua Sakaja ni noma.
Kwa duka sasa.
So wanatoka na mali, so kuna watu watatoka na mali tao na wafunge madu.
Kwanza unajua mi niliona ule msee wa makompyuta mazee, ule wa malaptops.
Huyo ni mama manze na alipoteza biashara. Unajua kwa wewe si unajua bei ya kompyuta. Laptop moja ni kaa 78, si ndio?
Eh.
Piga hesabu mtu akumalizia stock, hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? Na niliona kuna mbanga alipigwa picha akiingia na kaa tatu kwa Land Cruiser, ulicheki?
Nilimcheki akiingia nazo hapo nyuma ya gari.
And then wakakuja wakageuza noma ati alikuwa amerecover. Ati kutoka kwa magoons.
Si niliona mpaka wameambia wasee ati kama unataka laptop uende kwa makarau wako nazo watakupatia.
Ni sababu Mbigi unajua hiyo simu ilitoka kwa Kanja. Akasema ni nini hiyo nimeona? Nyinyi mnaona kesi ya Lagat alafu
Kanja unajua Gachagua alikuwa amemuona.
unajua.
Kanja alimwambia wewe.
Unajua hizo ngori zote zinaangukia tu Kanja. Kanja jo ana bahati. Juzi amekuwa ya huyu kijana.
Albert.
And then anaona tena mnachukua ma laptop.
Mm. Mm.
And then before hata ngori ya malaptop anaona magari za makarao ndio ziko na magun ka.
Mm. Sasa hizi vitu kwani zikihappen unataka kusema Sakaja aambii Kanja, Kanja anashtukia tu.
Zi.
Juu mimi nadhani wamepanga ni kitu wamepanga wote mpaka Sunday wapange vile watahepa.
Unajua shida ya system ya Kenya ni mkubwa ndio ubeba mzigo.
Mm. Mm. Like story yangu ni Sakaja akipanga hiyo story.
Mtu yote anapanga na wale wadogo juu wanajua watabeba mzigo, itabebwa na Kanja.
Si nilikuwa nakuelezea the reason why Talam ako ndani is because the OCS is the final in a police station. Officer commanding station. Like officer commanding station. Nilikuwa nabonga na jamaa fulani ni fan wa iko nini sana. Anakuanga US, anaitwa Mobek. Anasema hiyo ndio tofauti ya system yetu na ya US. US kuna madeputies. Wewe ndio una make decision. Ukishika mtu hakuna OCS kukuja kotini. Unajua Kenya ni OCS kukuja kotini. Ukishika mtu hiyo kesi ni yako mpaka ile siku ataenda jela. Hakuna. Sasa hapa Kenya ukishapeleka mtu police station anakuwa ni wa OCS. Ndio maana Talam aliba. Inakuwa ni mtu ni wa OCS. Sasa OCS ndiye anaamua, unaona, kama kesi itaendelea ama kesi itaishia hapo.
Itaisha.
Sio maana Talam kwa ndani kwa ndani. So hiyo biashara ya magari na magoons na mapolisi hiyo ni Kanja. Si hatujui mtu mwingine. Kanja ndio lazima explain because unajua there was a security briefing. So unajua anything to do with protest, maofisa huanga wanafanya security briefing. Sasa wanakuwa vikosi zote zinakuja pamoja. Unajua hizo vikosi si unajua kama watu wa ma water cannon. Si unajua si watu wa Central. Na si unajua si watu wa Kamkunji au ni watu wametoka Ruaraka. So lazima wakuje consensus buda security. Sisi tumesema sisi hatuendi downtown. Unasikia? Sasa ni watu wa makanon, water cannon. Unajua huko zitapigwa na
By the way, hiyo days zitakuja. Juzi watu hawajaoga.
Sasa si unajua wanabishana anga mbaya. Kwa hiyo mkutano. Wanasema sisi hatuendi, sisi tumesema GSU Warungu ndio watupu wapi?
Huko chini.
And then makarao wa Central wanasema sisi tafadhali, sisi Koinange Street. Unajua kila mtu anaangalia mahali safe. And then sasa kuna kuwa na all those things zinafanywa kwa meeting. Na hiyo meeting watu wana believe ina coordinatiwa na nani? Na Kanja, because itafanywa na nani mwingine?
Ni Kanja tu.
Ama labda Kanja alifanya na regional commander, and then commander sasa akakuja chini.
Commander.
So magoons wakionekana lazima watu waulize Kanja, wewe, walijua makarao watakuwa aje.
Role yake ni gani?
Unajua magoons walikuwa wajua vile makarao wamepangwa.
Juu mpaka hata magunu walikuwanga wanapelekana na makarao mpaka unaona tu akibonga.
Walikuwa wanajua vile security imepangwa. Juu hiyo security si waga imepangwa. Makarao wakujagi random nini nini. Wanakujanga unapata parliament imekuwa barricaded, na watu wa news wanajua, watu wa Citizen unapata wameenda parliament, wanasema there is a barricade in parliament, there is a barricade in State House, there is a barricade on Harambee Avenue, ofisi ya Ruto, there is a barricade on ofisi ya Kindiki, wamewekewa special security na magari ya GSU, unajua. So hizo vitu zote watu wanajua. So Maguna hawakuwa na ama jamaa. Unajua wacha pia ni watetee kidogo. Maguna walikuwa na Kenya Police. Walikuwa na gari hizi Maland Crew. Maland Cruiser ndio zilikuwa mingi sana na hizo malori. Hizo malori sijui ni zilikuwa malori za wapi. Zilikuwa unapata makarao wako ndani ya lori, alafu nje ni magoons.
Magunu.
Mpaka watu wakaanza kushindwa form. Form ni gani? But I don't think wataletwa on Wednesday.
Mimi naweza sema kama mkutano ndogo tu kama vijana kupatana Uhuru Park, serikali inaleta makarau, mkutano ya Morara hii ya Wednesday itakuwa ni mambo mbaya from the word go.
Wacha walete. Unajua au kama wameamua wacha wale. Na wananchi pia washaamua. Na hiyo mabishano ndio inafanya watu wanazoea protest. Unajua kama vijana wanazoeshwa. Unajua protest zinakuanga hivi, protest zinakuanga hivi, protest zinakuanga hivi, protest. So hizi generations zina come. Hata wacha generation. Hii tu Gen Z wakifika in the, like their late 30s watakuwa ni blunder juu ya blunder, because unajua watakuwa wako na families na tayari wanajua kuprotest. So hakuna mtu anakuja kuwafundisha, hakuna Raila. Raila atakuwa amekachora, unajua. Atakuwa wakiwa in their 30s, unajua wewe ukiwa in kitu kama 35 years. Buda we politics zenyu zitakuwa za kina Rao.
Zitakuwa zimechange. Sai tu dynamics zimeshift mbaya.
Buda dynamics zimeshift, unaleta stories za chama unakimbizwa. Sasa ni ma independent. Sasa tunataka watu independent wa come through, unaona? Wewe kuja utuuzie, sababu once tumetoa violence kwa politics, then it means anyone can win. Unajua? Unajua hivyo? Unajua the reason why good people don't win ni sababu ya aspect ya violence. Sababu wewe unasema poa sana, wewe kaa jemo unasimama MP kasa kama kijana na unaanza kuzunguka door to door ukitafuta kura. Hata kwa ma stage za ma 3 unaenda watu wanakujua. Siku ya voting wale majamaa wanakuja kuvutia buda, unapata guni ya watu kadhaa na marungu. Unajua hivyo ndio inakuaga. Wanakimbiza watu style nyingine ijua.
And then wana stack vile sasa Sudi anasema.
Mm.
Wana stack
Lazima tujaze.
wanajaza.
Mm.
So unapata wewe ulishindwa lakini hukushindwa fair and square, because hawakuacha watu wa vote.
Mm.
Because remember, the girl child voting imekuwa, let me talk as someone mwenye nimevote for a long time, voting imekuwa purely a man to man kind of thing, especially kwa hizi maslums. Mademu wanaogopanga sana kukaa mjuu au marude boys. Unajua hujui watafanya nini, unajua?
Mm. Mm.
Yes, unajua mademu vile wanga wanaogopa juu hata hizo ma sexual harassment.
Mm.
Wacha tukue tu honest.
Mm.
Mademu huogopa sana, lakini once hiyo aspect ya violence imetolewa, utapata hawa mademu watakaa na ni wengi.
Mm. Wanakuja. Kama hii mwaka ingine si lazima watavote.
Na wakiamua kukupitisha we kama Jemo watakupitisha because hao watakusikiza policies. So wale watu wamelipwa utapata hawatakuja kuharibu. So utapata dynamics za voting hiyo time tunakaa zitakuwa very very different na sahii. Hiyo aspect ya violence, that's why tunasema magoons wakuwa exposed, because au ndio wataletwa kwa polling station, au ndio uletwa. The people who have been voting wanajua au bado ndio ukombole wanakuja. Ndio maana huyu anaitwaje huyu Mbigi? Anaitwa Swale Sonko, because alikuanga kwa Sonko Rescue Alikuanga huko.
Swale Sonko, team.
Na wakiwa huko, hiyo si unajua hii kuwa team ilikuwa ni magu, si unamezea?
Ai kwanga rescue team hiyo ambulance.
Ai, buda ni nini? Ambulance gani buda? Ai. Buda unadharekwa kwa polling station unashindwa ni aje? Si ati nini ama nini? Watu wote wenye wanajua voting system ya Kenya ama watu wenye wamevote wanajua ukisikia watu wanasema amka saa 9
Ni mapema.
inamaanisha au ma nini, because hiyo ndio time sasa mtu hutumia pesa yake yote. Ukisikia mwanasiasa anasema I used 40 million, kitu kama 20 million, anaitumianga hiyo one day peke yake.
Eh.
Because kama wacha nipatie an example na zile constituencies ziko na like 9000 people, umejitolea kuleta watu 5000 wewe mwenyewe umejitolea kuwaleta 5000 na uliwaleta before wakakuja wakaregister as voters in that polling station.
Mm.
And then siku ya uchaguzi tena unajaza basi watu mia mia mpaka inafika watu 3,000 na umewalipa. Sasa ndio kutumia pesa.
Mm.
So wale majamaa wanakuanga wamefika pale by 3. Unaelewa? So box zikiingia, kura za kwanza 5,000 ni sure bet, ni zako.
Mm.
Hao majamaa watavote from 3 to around 6. So wewe kama Jemo, si wewe ndio good boy umekuwa ukizunguka house to house.
Mm. Mm. Vizuri isimi.
Watu wanatokea kitu kaa 6. Sasa the earliest they come 6 wamesha kunywa kachai, wengine 7, wengine maboi 8.
Mm. Mm.
So by the time wanakam wanapanga line, ule jamaa unajua watu wake washamaliza kuvote.
Mm.
Na hao bado ndio magu.
Magoons. Ah, watu wenye wamekuja.
Si ndio? Hao bado ndio magoons.
Ah, aya nimecheki
So wanaanza kuuliza, wanataka kujua hao watu wamekuja kama ni wako. Yaani wanataka kujua influence ya ile do ulitoa kama ilifanyika.
Mm. Mm.
Wakisha make sure hao watu wako against wewe, sasa fracas inaanza.
Mm.
Na wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Si ati nyinyi ndio mtaanza kufight.
Mm.
Hao wenyewe kwa wenyewe ndio wanaanza kufight.
Fracas inaanza kwa polling station.
Hao wenyewe ndio wanaanza kufight. Nini unatuletea nini?
Mm.
Mtu mgani wewe? Sisi ni wa huyu pa pa pa.
Mm.
So ina hiyo fracas inafanya tule tudem sana nilikuwa nakwambia. Tuna
Tunaogopa tunaenda home.
so all that time mi ile time nilikuwa naendanga, nilikuwa napata mademu wanakam na wavote.
Mm.
Because sasa hiyo aspect manze mtu ameleta magoons, na si ati magoons wachache brother. Unapata magoons ni 500. Unajua hao ni watu wengi sana na wako na masilaha.
Mm, mm.
Unajua hao ni watu, and then unajua wako ni ka controlled polling station. So the more wanaleta noma, the more time inaenda. Alafu unajua these guys wako connected. So unajua wako connected na Ruto. Labda ni mtu wa Ruto. So anamwambia mimi wacha nilete fracas mpaka saa 10. Ikifika saa 10 mtangaze kufunga kwa
Polling station.
Hataki hiyo story iendelee because hataki, tayari ako mbele. Unajua mi tayari najua legitimately zile kura zangu ziko pale. Mi najua niko sete.
Hizo ziko, mi ziko.
So hata kama ni kuiba ndaongeza zingine kadha ombi nikuwe na dhao 7.
Mm. Mm.
Unajua sitaiba ati ile kimwadhara ile watu wanajua. So aspect ya violence imeharibu, imefanya parliament yetu Kila mtu ni goon. So unaona kila mtu ni goon.
Hiyo parliament ni ngori.
Sudi, sijui nani.
Mm.
Ule mwingine mwenye alipiga mtu dhwao ndio alikuwa ni wa Gatundu ama ni wapi?
Kagombe.
Si unaona hao wote ni magoon because Mkenya kawaida anaweza fanya kitu kama hiyo kweli?
Gatondo South. Eh.
Au wote ni watu wabaya. These are criminals wanaingia kwa parliament sababu ya the voting process.
Mm.
So mimi history ya magoon, mi personally am very vested, especially in baka exposing.
Mm. Mm. Oh.
Hii generation ikiweza kuexpose magoons inamaanisha watakuwa wame clean up like 30% of the voting problem, because magoon bado ndio protect kura za rais.
Mm. Mm.
Unaona, ndio tunapata rais mbaya.
Mbaya.
So mimi nikichaguliwa hii ni lugha tu ya chama. Watu wenye wameshakuwa kwa siasa za chama wanajua what I'm talking about. Unasemanga sisi kura zetu ni tutachunga kura za Raila. Unasikia watu wakisema hii. So kama mimi ni goon, si mpaka wale majamaa wangu ni magoon.
Mm.
Unaona? Wale majamaa wote ni magoon, mpaka ma MCA wote si unaona ni magoon. So unapata mpaka ule presidential candidate mpoa anakosa nini? Vote. Because magoons ndio wana protect even the presidential candidate.
Mm.
So hii story ya magoon manzee, huyo mimi naona vile mliamua kukimbiza huyo Swale Sonko anafaa kuwa lesson kwa wengine, because asipokuwa lesson kuna maboi wataona hii ni mboka.
Mm.
Unajua maboi ni wale wale wataona hii ni mboka.
Mm. Na waingie tu hapo.
Lakini saa vile walidiscipliniwa.
Ah, Swale Sonko mimi naweza sema hata bado haijatosha. Mpaka tu watu wamshike kwanza.
Asi alihepa.
Sema tu kwanza watu wapatane na yeye kwanza, wamjulie tu hali kwanza. Mbona kwa anaweza organize kitu kaa hiyo?
Hata Gaucho.
Na yeye kwanza anateseka kwa nyumba ya Gaucho. Unajua watu watajamshika tu siku moja. Gaucho hawezi hepa sana, tutampata tu.
Gaucho tunamjua marima zake.
Hata bunge eh.
Nilisikia kuna majamaa wanasema marima zake ni Madhindigwa. Nikashindwa jamaa anaishi Thindigwa manze na anaingilia Wasapre hivyo. Unajua hiyo ni area noma sana juu ni Kiambu huko.
Mm.
Thindigwa iko Kiambu. So yeye mwenyewe alijipeana.
Mm.
Vile nilikwambia mita 2.
Mm.
Kuisha maneno. Juu hata waizi wenyewe wanamdai. So watu wakisema uko na mita 2 cash, zinamaanisha tukikupata tunaweza pata kaki.
Kakitu.
Hivyo ndio madingo ufikiria, unasikia. Wanasema unajua madingo wananga second thought. Si unajuanga hivyo?
Mm. Eh.
Hawananga second thought. Wakisikia tu kuvunja place, yani wakinusa ni kaa inaweza kuwa na do, wataivunja tu.
Mm. Mm.
So huyu Gaucho yeye mwenyewe ndiye alijimezeshea kujiweka forefront.
Mm. Eh, juu Gaucho naye anakuanga mbele.
Amejiweka forefront.
Mm.
Yeye pia ataishia kuenda ocha.
Ah, before waende Ocha, sasa unajua ukihepa Ocha utusaidie ukiwa Ocha. Naweza taka kwanza waende Ocha na mitungi ya gesi ya kupumulia. Yani waende Ocha kama yani hiyo ni utakuwa unasikia mtu anataka kukua goon representative, gunzi president. Unamwambia fikiria mara mbili.
Big up majenzi manze. Niliona kuna rundo fulani, sijui kama ni hiyo inajiita Youth for Youth ama ni gani.
Mm. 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 Mm.
Wanasema usitumie hiyo slogan.
Mm.
Hiyo slogan si ati ni ya kunyanyasa mavijana.
Eh, nimekuwa nacheki hadi maodi sasa wale wa ghetto wamechukua wesu wale mazera dawa.
Niliona. Aya, niliona mpaka kuna mwingine alikuwa na mras.
Mm.
Anakaa nikaa ashapigana na majamaa kaa finje. Cheki tu sura.
Eh.
Anasema Swale maltakuta.
Ne, si hao ni wale majamaa wakiingia tu daro hata uhitaji.
Buda unajua kuna threat.
Eh.
Kuna threat zile unajua hii ni online.
Mm. Mm.
Lakini kuna zingine unaonaga huyu jamaa nikienda TikTok yake ana video ingine ni
Mm. Eh. Mm. Eh. Sasa unajua huyo sasa unafojua ulimkasirisha mpaka akaamua sasa wacha nikuchapie.
mpaka yeye mwenyewe anasema kwa video, mi si mtu ma video na mi si mtu TikTok, lakini Swale ikufiki.
Mm. Mm. Eh. Sasa sasa hao ndio wale wanaingianga daro hata uhitaji kuuliza kama yeye ndio first border. First border. Oh, wewe vile unamcheki hivi hata amumchokozangi amumpigangi.
Unajua tu Hiyo ya Swale mahali advantage yake inakujia wale mawonabi.
Mm.
Unajua mawonabi ndio wabaya.
Mm.
Wale wanataka kuchukua position ya Swale.
Mm.
Wataogopa, wataona kama Swale ako ocha, maybe akona bahati.
Mm.
Unajua kuna watu waona ushago. Yeye akona kwa kuenda jo.
Kwa kuenda.
Mimi kakininukia jo ni wapi ndaenda. Juu nikisema na hamia D huko pia hawanitaki.
Hawanitaki vijana huko wameweka videos.
Nikisema na hamia Kasarani kuna mavijana, nikisema na hamia Pipeline majenzi wamejaa hii Nairobi, nikisema na hamia Kawangware majenzi wako.
Ngori. Ngori tena. Hii Nairobi eh. Mm. Mm.
So unaangalia unaona Swale yako na advantage, mimi sina kwa kwe. So unaona wacha nijitoe.
Kwa kuenda. Mhm.
Mahali popote tu ataingia.
Baba, huko majenzi wako. Siku hizi majenzi niliona mpaka mamoshadha juu kuna vida niliona ni ya jenzi wa Homa Bay.
Mm. Mhm.
Walio jamaa ameenda.
Mm.
Anasema, Swale unafikiria huko hakuna walai, ende cheki kwa TikTok.
Tuko huku. Eh, eh.
Anasema hatutaki marezi, unasikia?
Mm.
Yani siku hizi manzejo internet imesaidia.
Mm.
Sababu Sheng, unajua kitambo si tu Nairobi ndio tulikuwa tunabonga Sheng. Sasa na wale mavijana wenye wamechuo na sisi high school ndio wanabonga. So ulikuwa unapata wale mavijana wajachuo bado wako katika ile ndiposa, si unajua ili mradi hata nini discussion ni mjadala.
Mm. Mm. Ili mradi. Eh, ingawaje. Eh.
Wacha nichangie katika mjadala ambao unaendelea because ile Kiswahili yenye walikuwa wanajua ni ile tu wamesoma.
Mm. Eh. Ni ile tu yenye wamesoma. Mm.
Hawaja interact na mavijana we.
Mm.
Lakini saa hii unaenda maeria, buda jo, big up mavijana wote mpaka maolkalau.
Mm. Ol Kalou kuna jeshi ya Ol Kalou.
Unapata Olkalau mwanzejo, kuna majenzi wanasema nimekuambia hatutaki gunsi. Tunasema one time kusobo.
Siku zombo.
Si uongo bro.
Eh, eh.
Ai, na wengine wanarukia. Unajua kitu kama hiyo, unajua language pia huleta watu pamoja.
Mhm. Eh, eh, eh.
Because sisi the Sheng language ilituleta pamoja sana.
Mbaya mbaya mbaya.
Ikapata mamillennial wengi, tulikuwa na generation ya mamillennial wengi sana ambao walikuwa tribalist. Wenye mpaka saa hii ndio mafans wa Raila, nani nani, si unajua?
Akina Herman Manyora.
Na tulikuwa na huyo si millennial baba. Ni nini jo?
Oh.
Hao ni mabuma jo. Si nakimbiza kaite.
Oh, ai.
Unajua boomer, si unajua hiyo generation iliitangwa baby boomers juu.
Mm.
Ni wale watu walikuwa wanapata buda mmoja ako na watu 17. Ndio wakaitwa baby boomers.
Mm. Oh, nimecheki.
So ukisema kwenyu mko wa sita mnaanza kuchekelewa.
Eh.
Ati mko wa sita? Yeah, wanaanza kuwachekelea.
Mko kiasi.
Unapata mabro ni wa 9.
Mm.
Masista ni wa 8.
But hao madhe ni nguvu walikuwa nayo ama saizi si kitu inawezekana.
Buda hata si nguvu.
Ah.
Hiyo siku akina mama hawakuwa na rights.
Mm.
Hakuwa na rights. Ulikuwa unapata buda anaweka tu wife ball every year. Mzee, every year juu amejazwa. So dem amemarika 14 years ako na watu 14.
Eh, kila mwaka matokeo, kila miezi 9, miezi 3 tu ndia huko mboka.
Hizo generation, this generation za wao kina nani nani.
Mm.
Mzee, nakumbuka sisi tulikuwa na maneiba kama hao. Unajua ni Nairobi. Mtu anakuzalia watoto 9 Nairobi.
Mm. Eh, eh.
Buda huyo ni mtu amejitolea. So tulikuwa na maneiba wenye last born alikuwanga ni mdogo na first born ako job.
Mm. Mm.
Unaona? Zilikuwa zimeachana hiyo style.
Mm. Eh,
Yaani last born ananyonya lakini first born tayari ni working class.
mm. Mm. Mm.
Unaona hata si Gen Z ako 28 hapo.
Yeah. Hiyo sasa hiyo ndio age difference inafanyanga sasa mpaka ma siblings wao bana wamekuwa wengi.
Juu wife mmoja, wacha nibonge story ya Walunje.
Mm.
Wife mmoja akikaa ni kama mwili imedhoofika, analeta wife wa pili anaendelea kusema.
Mm. Hapo hapo yani wako tu committed.
Wife wa pili akikaa ni kama amedhoofika, si unasikia Khalwale vile usema.
Mm. Mm.
Ukumbuki nani akipanga mawaifu wewe, Oparanya?
Nasema huu ni wangu.
Ukumbuki Oparanya akipanga mawaifu?
Ni after amekukua CS.
Hao mawaifu kila dem akiona watu watatu au ni watu wangapi?
9.
So, ai si 9, walikuwa 4.
Oh, 12.
Na hiyo ni watatu, watatu ni on the lower.
Mm. Ah, watoto hata ni wenye tunajua. So jua ako na shughuli zake ze.
Kama wife wa kwanza ako na kaa 7 na kaa 7.
Eh.
Watatu unaweza pata ni huyu mdogo. So hao si unacheki bado wako hiyo generation ya ma baby boomers.
Mm. Ah, maboomers. Mm, mm.
Wako na huko hivyo. So ma millennial wale tulikuwanga ma millennial wa Nairobi, at least tulikuwa tribeless, unajua.
Mm. Mm.
Ma Gen Z wamekaa wamekuwa tribeless kabisa.
Mm.
Na wamekuwa tribeless now even if you look at hizo maeria nakwambia Maolkalau wapi, unajua huko ma interior, ndani ndani tu, hata ukienda Kisumu, Homa Bay, kama huo si unaona alikuwa Homa Bay.
Mm.
Alikuwa Homa Bay na anaambia Swale usilete za ovyo.
Mm.
So hao ndio watakuja wamalize hiyo story ya machama.
Mm. Ah,
Na si unaona kama ile kitu nilikuwa nakwambia Gachagua anataka kuletea Wasapere.
chama yenu hii
Mbona unaletea Wasapere chama yao? Shida ya Wasapere unajua si chama. Wacha tukue honest.
si chama.
Shida yetu si chama. Shida yetu ni wanasiasa.
Mm.
Mwanasiasa anaweza kuwa chama yoyote.
Hata anaweza kosa kukua.
Anaweza kuwa hata independent. So Gachagua anatry kuonesha Wakikuyu because nimesikia akiongea na Kikuyu.
Mm. Mm.
Amerudia hii kitu kwa kila interview.
Ati unajua ile wakati ingine tukienda kwa Ruto, si unakumbuka, si hata umesikia hivyo.
Hatukuwa tumia gari.
So anaweka hiyo kitu kwa akili za wasapere wa young wafikirie a political party is important. A political party is not important bana. Hiyo ni an oppressive tool for power. Sababu hii inamaanisha nyinyi wote mtakuwa na the same ideology, the same leader, unaona, the same meetings. So mkikaa chini muamue kunyanyasa wananchi, si mtawanyanyasa? Sababu mtasema sisi area yetu ni area ya DCP. Na tumesema ule mtu mwenye ingi DCP. Hiyo ni siasa mbaya. Na hizo ndio siasa maGen Z wanafaa kuavoid. Na hizo maGen Z wakifall trap ya hizo siasa, utapata wataingia kwa elective positions.
Kupigana nazo.
Nao ndio wengi. Sababu itakuwa unaangalia kumove na Gachagua huwezi, sababu ideology zake na wewe hazipeleka.
Hazipelekani.
Lakini uko mahali kama Thika, mahali watu wanakwambia huko ni kwa DCP. So unaona career yako ya politics haita take off.
But saizi mi nadhani nikicheki cheki vizuri stori za Gachagua na kukuwa na chama na vile ulikuwa unasema na watu kujaribu kuchange kutoka kwa chama nini, si eventually watatengeneza coalition?
Wacha tufanye hivi. Wacha tu, mi naonanga, mi hii ni idea yangu. Mi kulingana na vile nimekuja kustudy siasa za Kenya. Wacha tusimame independent, lakini chama zikue. Unaona?
So sasa
Tukifika parliament, parliament ikuwe na pande mbili.
so sasa eh?
Unaelewa? The same way tu inakuanga na minority leader na majority leader. Mi nikifika kama independent, ni decide kama nita support serikali ama nita support
Upinzani.
Alafu upinzani nao wakiwa hapo wa decide kama watanichukua kama mtu wao kusimama na chama yao next time. So next time naweza amua kwenda independent ama naweza amua kwenda na chama ya upinzani. Lakini isikuwe ati tunaenda bunge tunapata ati upinzani ni ODM. Unaona? So sasa ukipata upinzani ni ODM, so wanajichukulia, unajua kuna madozo hutoka. Si unamezea hivyo. Si unajua kuna madozo hutoka za opposition na za political parties, na hizo do ndio zinafanyanga siasa yetu inakuwa siasa mbaya. Juu hiyo pesa ndio wanatumia kubuy nayo maaspirant. Wakibuy maaspirant, their parties be. Wacha watu, mi ningeona tu kama maGen Z wanaweza leta tu ma independent hata kama ni 3/4. Because wale watu watakuwa hizi machama za ma DCP, buda nakwambia watakuwa rotten.
Watakuwa tu the same tu kama UDA.
Watakuwa rotten. Mimi nimeangalia hiyo jeshi ya Gachagua huyo akina Gakuyo, ai. Hao si ni wale watu walikuwa na makesi. Akina Gakuyo walikuwa na makesi hao. Wakina Kamanda, hao ni watu wamekuwa ma MP kwa maslamu huko Mathare. Hiyo time ya magunsu wa kulipa watu 200 na kukatakata. Hao ni rotten to the core, unaona? So angalia pande ingine ya ODM, wewe unaona nani yako huko? Si unaona ni watu rotten tupu. Watu rotten kabisa. So kama maGen Z wanaweza go na ma independent this time, naona inaweza kuwa fiti. Ndio pia hizi ma political parties zione pia hazina monopoly. Unajua zimeona
Okay, I think ndio tufikie hapo penye unasema hiyo. Mimi naona kama inaweza kuwa after hii election. Nachiki ile part tulikuwa tunasema maGen Z juu sasa Maraga akisimama independent, wasi wanaweza mpea
Mbaya sana.
mbaya, anaweza win presidency independent.
Mbaya. Anaweza win sababu wacha niseme hivi. The same way to rallies, unajua pia hiyo time ya kitambo you had to do rallies physically because there was no social media. So Maraga ana run time kuna social media. Na social media bado unaweza communicate na watu. Juu kitambo ilikuwanga ni ngumu kuenda independent sababu tunategemea TV. A TV iko na watu wa. Si unajua hivyo ndio kulikuwa kunaenda.
But saizi kucampaign social media itakuwa rahisi kwa
Itakuwa rahisi sana sababu kama mimi napenda Maraga, inamaanisha kale tule tu followers tu wangu dhao tunaona siasa za Maraga. Tule tu followers tu huyu mwingine dhao mbili tunaona. So wakaona tu TV twingi sana tudogo tudogo, na huto tu TV tudogo tudogo ndio tumefanya maandamano ikakuwa successful. Unaangalia huyu ni nani, huyu kijana fulani, huko kwa wanaitangwaje wale TikTokers wale wanafanya kama live. Yes, I'm telling you ni Godho Magodhe ama ni nani au Godha Mgodhe, unasikia Godha Mgodhe, sisi tuko town Godha Mgodhe.
Godha Mgodhe.
So unaona kama ako na watu dhao, kwa watu dhao akipata watu so. Unaona amepata ka crowd.
Maandamano ina
Mwingine anaitanguaje ni Maswing Mauno. Unasikia mimi ni Swing Mauno, nawaambia mimi kwanza nitakuwa pale All Saints.
Swings Mauno.
Yeye pia anakuja na watu 200. So unapata maandamano imeshika mbaya sana sababu yao. But anyway, tunawawish all the best tarehe 25.
Tarehe 25 mi nataka ikuwe moja ngori design yenyewe.
Mm. Eh.
Mi hata unajua mi nakwanga for the idea tuchome kila kitu tuanze fresh.
Mm.
Juu unajua mimi nikiangalia in 60 years mahali Kenya imeweza kufika na kumekuwa na hizi nini zote maitwaje, vikwazo, corruption hizo na tuko hapa in 60 years.
Bas. Mm. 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 Mm.
Yani sisi country yetu ni ngori Africa na tumekuwa na corruption.
Eh. Mm. Na tumekuwa na corruption.
So imagine miaka mbao of good governance tunaweza kuwa mbali aje.
Eh. Yes, miaka kwanza sasa tukishamalizana na unajua mi siangaliagi politics peke yake.
Mm,
Naangaliaga every aspect of society.
mm,
Ma boomers, ma millennials wanakuja wakitoka kwa siasa. So the same way wakuja wakitoka kwa koti, hiyo ni judiciary. Tuanze kupata judges who are Gen Z wenye watakuwa ni incorruptible. Unajua mabuda ni wa rahisi kucorrupt.
mm,
Tukitoka hapo tuingie police force, sitakuwa ni maGen Z, so hawatakuwa violent as they are. Si unaona hata wale makarau wanga violent ages zao, so unaona tu ni mabuda, yani ni watu wazee.
mm,
Hawa makarau wengine wa young hawatakuwa as violent.
mm,
So society yetu inaendelea ikikontroliwa na the young generation, na the young generation wako na a different perspective na the older generation.
mm,
Hata ukiangalia kwa advertising, Makampuni zile mzee bado zinapelekanga advertisement kwa TV.
mm, yeah.
Makampuni zile zimekam zinaraniwa na maGen Z wana advertise kwa TikTok. Si umenotice?
Online tu.
Wanaweka their money on TikTok. Hizi makampuni zingine zenye ziko na mabuda, unasikia sisi tunakuambia weka kwa gazeti. So unashindwa unaweka advert kwa gazeti.
Mm.
Unajua hiyo ni mentality ya
Kama ni gazeti anaweka Standard. Unajua Standard wamekuanga nini maze? Wamekuanga wana push push.
But anyway, tunawatakia all the best. Mimi nimesema nitakuwa,
Wednesday. Mi ndakuja saa 8 masaa ya kuhang.
Na tunaambia Sakaja, hao magunu wako bado wewe walete.
Mhm. Mhm.
Unazidi kujichimbia kaburi.
Mm. Mm.
Because Matakwei alikutoka. Uliona Matakwei?
Matakwei ni mgani?
Sio jamaa mnono. Huyo Absalom. Huyo MCA.
Oh, ule wa Korogocho. Korogocho akasema.
Unasikia hiyo nickname? Unajua Matakwei alikuwa nani? Unajua Matakwei si jina yake.
Oh, jina yake ni?
Jina yake ni Absalom Odhiambo.
Aha, Matakwei.
Matakwei alikuwa mkubwa wa marebels walikuwa na try kusecede from Kenya, Mount Elgon.
Mm.
Alikuwa anaitwa Matakwei.
Mm.
Si mtu anajipatia jina, alipigwa risasi kama 100 za kichwa.
Mm, mm. Eh.
Alitumiwa masoja.
Uh-huh.
Alikuwa ameanza ka rebel organization kaku break away Mount Elgon, it's not Kenya.
Oh. Mm. Mm. Akadiliwa na yeye.
Alikuwa na ma rebel.
Mm.
Alikuwa na rebel force.
Mm.
Yeah, alikuwa is a serious leader mwenye alikuwa na rebels kama dhao, wako na bunduki, walikuwa wanaua, hawezi tumiwa makarao. Walikuwa wanamaliza makarao, walikuwa wanamaliza mpaka masoja. So Bako wakasema mimi, unajua Bako alikuwa na make this
Oh, hiyo ni time ya ubako. Uh-huh.
kikosi ikafomiwa.
Mm.
Wakasema alikuwa anaitwa Sabaot Land Defense Force.
Mm.
Walikuwa wanajiita hivyo. Si ati ilikuwa ni mchezo baba.
Mhm.
Walikuwa wametoka Sabaot, wako kwa border ya nini? Walikuwa wanataka kukurun their own government.
Oh.
So mbigi wao alikuwa anaitwa Matakwei. So vile nilisikia nickname ya huyu msee ni Matakwei.
Matakwei. Eh.
Unajua mtu unajuanga na nickname yake. Nikashindwa unawezaje jiamua kujiita jina yake.
Mm. Mm. Jina ya mkora. Hiyo jina ya mtu alikuwa hiyo design eh. So amemruka.
Ni kama ujiite Osama. Unajua ukijiita Osama, unajua alikuwa mtu mbaya sana.
Mm. Mm, mm.
Si unaona? So naona watu wamerukwa. Matakwei.
Mm.
Matakwei alirukwa. Alirukwa na Sakaja, Mendi aliruka Sakaja. Unajua wamekuwa na kurukana sana. Sonko amerukana.
Mm. Ah, mtu aliruka kitu alisema, yeye hakuruka mtu.
Ha? Oh.
Wajua kitu alisema ndio ilikuwa imeweka kwa ngori.
Mm. Mm.
Juu huyo Matakwei si alisema magunzo wako best. Tena vile aliona indeed ili happen, hapana hapana si poa. So wanaruka kitu amesema.
Kakua. Sakaja pia ameruka.
Mm.
Ngori akasema kuwa na akina Sonko.
Mm.
So tunangojea. So mimi nitakuwa jiji, nitakuwa nimefunga kibanda.
Mm. Mm.
So kama utakuwa unaiona Wednesday ujue kibanda.
Mm.
Kama unaona Wednesday ujue kibanda imefunga.
Imefungwa. Nakupata. Tutapatana saa 8, mimi nakuja hanging peke yake.
Sasa tupatane hiyo siku 25.
Eh.